Mambo vipi?
Safi, habari.
Shwari.
Shwari, karibu.
Mimi shida yangu malaya hapa.
Malaya umewakuta ila hawaruhusiwi kutoka. Kwa hiyo utaingia, utawatumia huko. Baada hapo utaondoka.
Na poa, fresh. Shilingi ngapi?
15,000 tu.
Ah, mimi na 10,000 bwana.
Ushashusha dau.
Mnasaidia kwa 10,000 ndio nilionayo.
Sawa, leta hiyo. Wewe una nini? Wazimu au?
Oh, sister vipi? Yaani hata nguo sijavua yani anakimbia. Anamtekenya tu kidogo anakimbia rafiki yangu.
Wewe, kinachokukimbiza huko ndani ni kitu gani? Nisikilize nikwambie wewe. Naomba pita ndani haraka sana. Katumikie hela ya watu.
Nisikize Shazma, nishasema toka nafika hapa mimi siwezi kufanya ujinga wenu hapa.
Unasemaje wewe? Sikia, wewe ingia ndani tafuta malaya mwingine huko. Mimi huyu nitajua nafanya naye vipi.
Sasa kama nilikuwa nimemuelewa yule rafiki yangu.
Wapo wakali huko, ingia.
Ah, unaboa bwana.
Meke msubiri kwanza. Wewe umekuwa unanitanguliza mimi mbele wakati wewe ndio mwenyeji. Tunapoenda mbona tufiki? Au tuseme umepasau?
Silongwe, naona haina haja ya kukudanganya au kukuficha. Hapa mjini mwenyewe mgeni kama wewe. Sina dada, sina ndugu aina yoyote. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuja kumtafuta Roni huku mjini. Sina ndugu aina yoyote.
Hivi mbona unacheza na akili yangu? Nyumbani kule nilikwambiaje? Sitaki kubeba mzigo kwa sababu mimi mwenyewe ni mzigo. Kwa hiyo ulijua ukiambatana na mimi ndo msaada wa matatizo yako, si ndio? Mimi mwenyewe na matatizo yangu amenijaa kibao. Sasa iko hivi, nilikwambia toka nyumbani. Tukifika mjini kila mtu na life yake. Kila mtu atajua cha kwake, kila mtu atajua cha kufanya. Sasa hapa mimi nitapita njia yangu na wewe utapita njia yako. Sijui kama umenielewa.
Silongwe, usinione mimi kama mzigo. Kuna tatizo linaweza likatokea kwako pia, na mimi nikawa msaada wako. Kwa hiyo usinione mimi kama mzigo.
Unajua umenikosea sana. Ah, sawa, tuseme poa. Wewe leo nimekuja kumtafuta wa nini?
Mimi huja kumtafuta Roni, na nimekuja kwa mambo yangu, na shida yangu nitamueleza Roni na sio wewe.
Sawa. Tuachane na yote. Tunaanzia wapi?
Mimi mwenyewe sijui tunaanzia wapi. Mimi nakusikiliza wewe.
Ish.
Yaani tena wewe hujui tunaanzia wapi? Mbona haya majanga haya?
Mimi mwenyewe nimekwambia mgeni kama wewe, sina ndugu aina yoyote hapa mjini. Kwa hiyo nakufuata wewe utakapoenda.
Sawa.
Shazi, hali ya sasa hivi unaionaje?
Laika, kwa kweli hali ni mbaya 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 mno. Yaani mimi mwenyewe kutoka unavyoniona sielewi chochote. Yaani ukiingia ndani kwenye mapochi yangu ukipekua ukikuta na hela niite mwizi.
Hapa sasa inabidi tuwe makini, la sivyo tutachina, kwa sababu watu wenyewe wakija wanaangalia vitu vipya tu. Sisi wa zamani aka sasa hivi inabidi tuwe makini, wakija na sisi tunaruka nao.
Hilo nalo neno, maana hali ngumu balaa.
Hivi ukiniangalia unanionaje?
Twende na mimi.
Hem, subiri kwanza. Hapa nilipo na shilingi 10,000 tu. Sasa mchague. Nikupe 5,000 na wewe naye pia nikupe 5,000.
Hapana, wewe chagua tu mmoja kati yangu mimi au yeye.
Okay, mbona ni kitu cha kawaida tu. Mimi naweza nikawamudu watu wawili, 5,000 na 5,000. Hamna tatizo.
Ni sawa, ila chagua tu mmoja kati ya mimi au wewe.
Okay. Hem, rotate kwanza kidogo. Wow. Okay. Okay, sawa. Namchukua huyo. Sawa. Okay, sawa.
Habari za saizi dada?
Safi, habari.
Safi. Samahani.
Bila samani.
Sisi bwana ni wageni. Kwa ndugu zetu tunawatafuta. Mmoja anaitwa Milika, mwingine anaitwa Chiku na mwingine anaitwa Ana. Sijui tutakuwa tumefanikiwa kuwaona.
Picha zao ziko wapi?
Tumesahau.
Sasa mnawatafutaje watu kingali hamna picha zao? Mnaweza mkawa mnawatafutia mashariki, wenzenu hapo magharibi. Sasa kuwashauri ni kitu kimoja, mrudi nyumbani mlikotoka, kwa sababu mtahangaika sana kuwapata.
Meki, mimi hapa nimechoka kabisa. Sielewi hata tunafanya nini.
Sirongo, mimi na wazo. Unaonaje tukatafuta kazi tukapata makazi ili baada hapo tuwatafute?
Kiukweli hilo ni wazo zuri sana. Naona kwa sasa tuache kuwaulizia watu, tutafute kazi.
Sawa.
Poa, tunaweza tukaondoka.
Dada, mambo mzima eh?
Poa. Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu. Samahani dada, mimi nilikuwa na shida hapa. Unaponiona mimi ni mgeni hapa mjini, sina mwenyeji wala ndugu anayenifahamu. Yaani kifupi, mimi sina makazi, hivyo nilikuwa nahangaika kutafuta kazi.
Huwezi kuwa unajua sehemu yoyote ile ambao wanafanya vikazi kazi ukanielekeza?
Hivi kaka, ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu, kuna sehemu umeona pameandikwa kwamba mimi naelekeza watu kazi au?
Hapana dada, sikuwa na maana hiyo. Maana yangu wewe ni mwenyeji kuliko mimi na unafahamu sehemu nyingi kuliko mimi. Kama unafahamu hata sehemu ambapo wanabeba tofali, wewe nielekeze tu dada yangu, nisaidie.
Nisikilize kaka, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuelekeza watu kazi. Mimi hapa kwa ajili ya mambo yangu, kwa hiyo naweza ukaenda.
Sawa dada, samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Habari za saizi dada.
Salama. Niwasaidie nini?
Kiukweli sisi tunatafuta kazi. Hakuna kazi yoyote mtusaidie.
Hatuna ajira, hususani kwa wewe mtoto wa kiume. At least dada hapo naweza nikamfikiria mfikiria.
Meki. Mimi naona tuondoke.
Hapana Sirongo. Mimi naona nibaki. Mara unaniambia mimi ni mzigo. Acha nikutulie huo mzigo. Nibaki tu hapa.
Kwa hiyo na wewe umeamua kunikataa, si ndio?
Hapana, sikukatai. Umesahau kauli yako?
Na kuona mwenyewe kwenye ubora wako. Naona sasa hivi umejipata.
Wewe acha tu. Yaani maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Natamani hata kurudi kwenye danguro. Na jana kwenye kuzunguka kwangu, si ndo nikamwokota mtu. Nilivyokuwa mama huruma tena, nikaamua nimsaidie. Ila nilivyokaa naye yule mtu ameniambia kwamba anamtafuta mpenzi wake. Na jina alilonitajia sio geni kwangu.
Ni nani huyo?
Amesema anamtafuta Ana, yule binti ambaye uliniambia anakataa kujiuza.
Kwa hiyo namaanisha kwa sasa hivi upo kwako.
Yupo nyumbani kwangu.
Nipeleke basi nikamuone.
Itakuwa vizuri, maana ulinisusa. Na twende. Laika. Mtu mwenyewe nimemwacha hapa, hata ndani sijamkaribisha. Nimemwambia nisubiri, naenda dukani. Sijui akajua naenda kumuitia tu amnyonge.
Nino, haujamwambia huyo mtu kwamba Ana anapatikana wapi?
Nimwambie kwani sijitaki. Bosi wako alivyokuwa mkali vile. Sijamwambia chochote. Alafu mimi mwenyewe ni mzoefu kwenye hii kazi. Kwa hiyo siwezi nikamlopokea mtu ghafla ghafla tu. Kama katumwa aje kutukamata, utajuaje?
Hapo sawa. Nikajua umemwambia tena siri zetu, maana
Hamna.
basi poa. Mimi tu naondoka hivyo.
Wewe naye hata ndani uingii.
Ah, wewe, mimi nikuja kumuona tu huyo mtu, angekuwa handsome handsome ningepita naye, naondoka zangu.
Wewe naye.
Bye.
Haya kweli.
Nini hatima ya maisha yangu? Maisha yangu yanaenda wapi mimi? Angalia watu niliokuja nao kutoka kijijini, sasa hivi wamenikimbia, nimebaki mwenyewe.
Sheli nilitegemea kuwa atakuwa msaada kwangu. Sasa hivi naye haonekani kana alipoenda. Ee Mwenyezi Mungu, niangalie mimi, naomba usimame nami, naomba unitetee, naomba uniokoe kwenye haya maisha Mungu. Sasa ndio uliyebaki msaada wangu, naomba usimame upande wangu, nionyeshe njia iliyo sawa kwangu, nionyeshe mwanga kwangu.
Naomba unipishe mlangoni nipite ndani nikachukue nguo niondoke, na usiniulize naenda wapi.
Shazma, nipishe mlangoni nipite nichukue nguo zangu na usiniulize naenda wapi. Unapakwenda wewe? Alafu nikuulize swali wewe. Hivi, yaani una kipi hapo cha ajabu unachokibana bana? Yaani kipya, kipi? Ha? Yaani mtu mwenyewe unaonekana ushang'onyolewa huko kijijini ulipotoka. Alafu hapo unakuja unajishawashawa unavibana bana. Lo.
Hivi kwa nini mnanizuia mimi kuondoka? Ingalikuwa tulikuja watatu, sasa hivi imebaki mwenyewe. Chiku yuko wapi? Milika mwenyewe yuko wapi? Alafu mimi mnanizuia kuondoka kwa nini?
Nisikize nikwambie kitu kuhusu huyo Chiku ambacho wewe ukijui. Chiku mwenzio hajaenda kijijini. Chiku hapa kachukuliwa, tena amekodiwa kwa muda wa mwezi huo mmoja. Na ambacho ukijui, Chiku mwenzio akirudi hapa anakuja na hizi ambazo wewe huna hata mia, afu unataka kuondoka. Mimi nakushangaa sana. Haya, unaenda kijijini kwenu huko, una bei gani hapo? Na huyo unayemtegemea ambaye kwako msaada, yuko wapi sasa? Yuko wapi huyo ambaye unaifikiria kwako wewe msaada, ambaye anaweza kukusaidia mpaka unapakataa hapa, unapazalau hapa? Na kuhusu huyo Milka, kwa kifupi hatujui kama yupo hai au amekufa. Kwa hiyo mama, tuliza mshono huo. Waswahili wanasema tuliza mtoli, nyama zipo chini. Upo? Nafikiri umenielewa.
Nimesema hivi, Shazma, naomba niingie ndani nichukue nguo zangu niondoke.
Wewe mbishi eh? Afu unajua unanikela. Haya, ingia kachukue nguo. Nenda. Pita, fanya haraka. Huyu anijui huyu. Kwani kamkomeshe kwanza. Wewe hebu subiri hapa. Hivi wewe, unamchezea. Unamchezea nakuuliza. Unamchezea nani? Tena ngoja nifunge mlango. Una akili kwani wewe? Unanisumbua mimi wewe? Eh? Unanisumbua mimi. Unataka kijijini unapajua wewe, unajua hata njia. Unajua njia ya kijijini kwenu wewe? Nyo. Pita kule toka. Kalale ndani. Kalale.
Shaz, hivi unaona ni sahihi kumfanyisha huyu dada kazi bila bosi kujua? Hauoni kama tunajitafutia matatizo? Na bosi mwenyewe unamjua alivyo.
Laika na wewe. Hivi kila siku tutakuwa tunafanyaga kazi tu sisi wenyewe tusipate faida yoyote. Yule amekuja hapa anatuingizia faida mimi na wewe. Na hata hivyo Laika, sio kila kitu mpaka bosi ajue. Kuna muda mwingine ni za kwetu mimi na wewe. Sijui unanielewa. Bosi mwenyewe kwanza hapa hata haji.
Shazi mwenzako mimi naogopa eti.
Acha ujinga na wewe. Tutaogopa mpaka lini? Vitu vingine tunatakiwa tujiongeze. Mimi na wewe ni watu wazima unajua eh. Alafu hizi kazi ni wazoefu.
Mambo zenu.
Safi tu, karibu.
Laika, kuna issue nataka nikupe.
Mchongo gani tena huo?
Danga langu limekuja na mwenzie na amesema anahitaji mtu wa kumfurahisha kwa leo. Kwa hiyo vipi twenzetu?
Lakini ukiliangalia lina maokoto au ndo hao wa mbugira mbugira?
Laika, acha hizo bwana. Kuliko wewe uende au mimi. Bora aende Meki. Alafu akishaenda kule unajua atapata na uzoefu pia.
Na yeye shogile ushaanza hivyo, unaniondolea bahati.
Nini wewe? Hela atakayopata kule ni ya kwetu unajua eh?
Haya, muite.
Mjini shule. Meki.
Awe.
Upo tayari kwa kazi?
Sijaelewa.
Sasa hujaelewa nini? Wewe si umekuja kutafuta kazi?
Ndio.
Si unataka kazi?
Ndio.
Sasa kazi ndio hiyo, usichokielewa kitu. Sikia. Nenda naye wewe. Kamueleweshe eleweshe huko.
Kazi anaiweza au ndo jinsi gani? Maana sio tunafika kule afu niletea miayusho. Mnanijua.
Sasa wewe unamuonaje? Nenda naye akafanye kazi.
Ah, twende.
Lakini kweli yaliyomo yamo.
Umeona?
Gonga tano kwanza.
Mkwanja unaingia hapa.
Shazi. Lakini vipi kuhusu Ana? Masielewi.
Ana kapumbavu kale na wewe. Kametoroka hapa na kamerudi. Nimekagonga na bado. Kakiniletea ushenzi na kazibua yani kama katoto kangu.
Usiniambie.
Kanatuvuruga kale kametoka kijijini huko.
Kalivyokuwa kabichi kale umefanikiwa ukapiga?
Lo, na bado si upo hapa.
Kiukweli umenifurahisha. Ah, gonga kwanza.
Katuletea ushenzi. Mr. Upwiru, nimekuita hapa na kazi yangu hiyo moja nahitaji uifanye. Na kuamini, na ndio maana nimekuita wewe uifanye. Najua huna hela ila una miguvu. Kwa hiyo miguvu yako nahitaji ukaitumie vizuri huko ndani. Kuna binti huko ndani. Yaani fanya ufanyavyo. Nachohitaji ulale naye. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, haina shida.
Haya, nenda. Hii ndio kiboko ya Ana. Na sitoki hapa mpaka nisikie milio.